Tena usichoke katika kutenda mema, maana utavuna kwa wakati wake. Ni miaka 52 imetimia tangu kuchorwa kwa mipaka ya kanisa la Moravian ushirika wa Uhuru. Kwa miaka mingi kanisa la Moravian Tanzania ushirika wa Uhuru limebeba jukumu la kuwa sehemu ya historia katika kuenzi na kuadhimisha yale maono ambayo wazee walikusudia kuyawekeza katika eneo hili. Na hii ni sehemu ya historia ambayo inaenda kuelezea kwa unaga ubaga yale ambayo yalifanyika ili kulifikisha kanisa la Moravian ushirika wa Uhuru mahali hapa.
Kwanza tulifikiria kwa nini madhehebu la kanisa Moravian jiji la Dar es Salaam lipo. Kwa hiyo ikafikiria kwamba ni lazima kanisa Moravian, hata baada ya viongozi mbalimbali tulipokuambia kwamba tunataka kufungua kanisa Moravian, kuandikisha Moravian, wakasema hapana, sema kufungua ibada ya kanisa Moravian, yani kuomba ruhusa ni wapi mtaanzishiwa kanisa la Moravian. Na ndipo tulipokwenda pale shule ya Uhuru wasichana, tulimwendea injinia wa jiji kuomba jengo hili hapa pale shirika Uhuru kanisa, yani Uhuru shule ya wasichana. Alitupa jengo ambalo alikuwa anatumia kwa ajili ya kulia chakula, ambao hii tulipofungua walitupa kibali na kwa barua waliwasiliana pamoja na ofisa elimu wa mkoa wa Pwani pamoja na yeye. Kwa hiyo mkabidhi mwalimu mkuu kuturuhusu kujengea kwa kufungua ibada katika hall ya kulia chakula hapa shule ya wasichana Uhuru. Na ndipo baada ya kuwasiliana sehemu mbalimbali katika magazeti kwa taarifu kwamba kanisa Moravian limeanzishwa tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 72 pale shule ya wasichana Uhuru. Na kweli tulianzia pale shule ya wasichana tarehe 22 mwezi wa 9, tarehe tuliyowatangazia kwenye magazeti. Kutoka hapo ambayo tumekaa sana kwa muda mrefu na changamoto ambayo ilitugharimu kwa namna kupata viwanja. Kwa hiyo ikawa ni shida kupata viwanja, maana ionekana kwamba sisi ni vijana wadogo, ni vijana wakati kweli tu wadogo, labda vijana wadogo. So kwa nini viongozi wao kutoka Tabora, Rumi, kwa nini hawaji kuja kuomba viwanja? Waende ofisi ya utawala. Na kweli kwa kweli tulijitahidi kutafuta viwanja. Kwa hiyo baada mwaka 2008 na 1990 na ngapi, wakati tunaye mchungaji Jube Kimapasa, tulipata habari kwamba nyumba ile pale Kikoma na Ng'ombe inauzwa. Ndipo tumwendea mwenye nyumba ile, kweli akatupa, tukainunua pale jengo lile na kulijenga nyumba, lakini hatukujenga kwamba ni nyumba ya ibada. Ilibidi kwamba pale, kwa sababu mjini nasema haiwezekani, nasema labda nyumba ya mtu. Mchungaji ikabidi akaenda kwenda kuandikisha kwamba ni nyumba ya kuishi mchungaji. Lakini wakati huo tumejenga jengo la ibada. Tulikuja kubadilisha kwamba ni ibada baada ya kuja mchungaji Mwankuu kwamba ndio ya ibada, wakati niwavunja kuwa ya ghorofa hapa pale Likoma. Na tulipojenga ndio baadaye kuonekana pale ni padogo. Ni afadhali tufanye nini? Aliyekuja kwamba hapa ni padogo ni mchungaji Timothy Mwankenja, ambaye ndio mpaka amekutuhamia atuhamisha kuja Msimbazi.
Kuimarika kwa historia ya ushirika wa Uhuru Moravian ikawa chachu kwa safari nyingine ya ushindi. Okay baba, kwa muda wote ambao umehudumu kanisani hapa Uhuru Msimbazi, unaweza ukaelezea safari ya miradi ilianzia wapi?
Safari ya miradi, nikijaribu kutengeneza historia ya kanisa hili kwa sababu kanisa hili limeanza mwaka 1972.
Okay.
Na idea ya kwanza ilikuwa ni ya wenzetu wale kujitoa kutoka kanisa la Moravian kujianzishia uhuru wao wa kujiendesha mambo yao.
Kama Moravian wanaamini katika Moravian wao, na mwanzoni walikuwa wanasali pale kanisa la Lutheran Kariakoo. Lakini kikundi cha kwaya ambacho kiliona ni vyema sasa tukaanzisha safari ya sisi kujitegemea. Na walianzia katika shule ya msingi Uhuru, na hiyo ya msingi, shule ya msingi Uhuru ndio ambayo unaona imebeba jina mpaka sasa hivi inaitwa Uhuru Moravian.
Yeah.
Kwa hiyo nikizungumza safari ya miradi na waangalia wale watu ambao mwanzo walianzisha hiyo safari, na walianzisha mbele safari wakiwa katika mazingira magumu. Walikuwa wakienda kusalia shuleni bila kuwa na sehemu ya kusalia rasmi, wakawa wanakwenda wanakaa mahali pale na wanasali, na wakati mwingine kwa historia yao ilibidi maana umo kwenye madarasa, kama mnavyojua Kariakoo ni eneo la watu wengi, walikuwa wanachafua yale madarasa, inabidi asubuhi wapige deki kwanza kabla ya kuanza ibada. Kwa hiyo nikizungumza habari ya safari ya miradi na namna ya kujitegemea kama kanisa, ilianza nyuma kwa kuanzia kwa 1972. Kwa hiyo kwa kiwango chao kidogo walichoanza nacho, sisi mpaka sasa hivi tuna kienzi.
Okay. Kwenye changamoto ambazo zilikuwepo kwa kipindi hiko tukapelekea kuwepo kwa ili tunaita tamasha la miradi au siku idara ya miradi, yes, kwa ajili ya kuendeleza na kuchangia shughuli za kanisa.
Ndio.
Kwa kipindi hiko wakati ndo idara ya miradi sasa inaanza, ilikuwa chini ya kiongozi gani ambaye maybe aliweka chachu katika kuhakikisha haya yote yanafanyika katika kanisa?
Kimsingi ndugu yangu, umeuliza swali zuri. Kimsingi ni kwamba kanisa la Moravian kwa ujumla wake limetengeneza na linaiangalia idara ya miradi kwa udogo, sio kwa ukubwa. Lakini tunaiangalia idara ya ujenzi kama idara kubwa, lakini kumbe inahitaji pate pesa kutoka kwenye miradi.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wakati tupo pale Kariakoo pale, mimi nilipokea uongozi wa miradi wakati huo tukiwa Kariakoo pale nikachaguliwa. Kwa hiyo tuseme hasa hii safari ya miradi mpaka kuja kwenye Miradi Day imeasisiwa na katika uongozi wangu mimi mwenyewe.
Okay.
Yes, kwa sababu mwanzoni tulipokuwa Kariakoo mawazo yetu mengi yalikuwa ni kwenye ujenzi. Sasa tulipoona kwamba Kariakoo inabanwa na namna ya ibada inakuwa ni ngumu, ikabidi sisi tufikiri namna ya kutoka pale Kariakoo kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa sababu za kijiografia kuhusu kanisa letu la Moravian, kama kwa mfano sasa hivi unaweza ukasema unataka kuanzisha Uhuru Moravian, ukienda huko unaikuta Magomeni, ukienda upande mwingine unaikuta Temeke, ukienda kwingine unakuta Keko, ukienda kwingine unaikuta Mabibo, unaikuta Kigogo. Kwa hiyo tukajikuta tuko confined mahali pamoja ambapo inabidi tutafute uwezo wa kutanua kanisa letu tukiwa ndani ya mipaka yetu ya kama Uhuru, ili tusiondoe historia yetu.
Okay, sawa. Ukiongelea idara ya miradi kama idara ya miradi inayojitegemea, kanisa kama kanisa ina mchango gani katika kuiendeleza au kuiinua idara ya miradi kuwa idara kubwa kwa kanisa kama kanisa?
Mpaka sasa hivi ndugu mtangazaji, ni kwamba miradi tayari imekuwa, kwa sababu maono ya watu ilikuwa ni kuitanua idara ya miradi.
Ndio.
Na tangu tumeondoka Kariakoo tumeacha jengo lile likituzalishia zaidi ya milioni 100 kwa mwaka. Lile jengo la Kariakoo ambao ni sehemu ya miradi. Lakini baada ya hapo tukaanzisha mashamba Mafinga, takriban ekari 200 plus ziko kule ambazo tulianza kupanda mwaka 2017, tukazipanda sisi wenyewe na tunazihudumia hizo hekari. Hiyo pia ni sehemu ya miradi. Lakini hapa kanisani kama unavyoona tulichimba kisima, kisima cha maji ambacho sasa hivi hatuna tatizo la maji kwa kwetu, na bado tunafanya uinjilisti kwa majirani wanapata maji kwa kupitia kanisa. Hiyo ni sehemu ya miradi. Lakini kama miradi pia tuliweza kufanya kufunga jenereta kubwa kama unavyoona, tukiwa na tatizo la umeme hapa, unaona kabisa kuna jenereta linafanya kazi vizuri kabisa. Zamani tulikuwa na vijenereta vidogo vidogo vya kubeba beba, unatoka hapo unaenda hapa, lakini sasa hivi tuna jenereta kubwa ambalo linaendesha kila kitu. Kwa hiyo ni sehemu ya miradi. Hii sehemu yetu tunaiona imekuwa developed kwa sababu miradi ilitoa fursa na ya kuweza kufanikisha haya. Na idara hii sasa ndiyo ambayo iliweza pia kusukuma maendeleo kwa haraka, kwanza kwa kukopa benki, kwa kushirikiana na idara ya ujenzi, ili tuweze kuendeleza maeneo ambayo tuko nayo.
Kutambua mchango wa idara ya miradi katika ushirika ikawa safari mpya katika kukuza na kuendeleza kanisa. Idara imefanya kazi kama kiungo mahiri katika kuchochea na kusimamisha huduma za kanisa kupitia ngazi ya ushirika hadi jimbo. Mapambano yamekuwa dhahiri ili kuhakikisha waumini hawawi tegemezi kwa maendeleo ya kanisa.
Kwa miaka mingi sana watu tumekuwa tukitegemea sadaka kwa ajili ya kuendesha mapato ya kanisa. Lakini siku zinavyozidi kwenda dunia inabadilika sana. Kwa hiyo dunia inapobadilika na sisi tunapaswa kubadilika. Tunabadilika kwa namna gani? Kama kanisa inabidi ifike wakati tuwe tunafikiria kuanzisha miradi mbalimbali ambayo itapunguza ukali wa waumini wetu kutoa sadaka. Yaani kwamba mtu ifike wakati awe anatoa sadaka ni kwa ajili ya kutafuta baraka, ila asitoe sadaka kwa ajili ya kuendesha kanisa. Kwa hiyo kama kanisa lina kila sababu ya kutafuta namna ama njia za kusaidia lenyewe kujipatia kipato kwa ajili ya kuendeshea kanisa ama kuendeshea shughuli tofauti tofauti ambazo zinafanyika ndani ya kanisa. Sasa kama idara ya miradi, baada ya kuona hilo, tukaona kwamba ipo sababu ya kuanzisha miradi ambayo itawaondoa waumini wetu katika hali ya kutegemea sadaka kwa ajili ya kuendesha kanisa. Hivyo tumeanzisha mradi wa shamba la miti Kibengu, lakini pia tuna miradi mingine midogo midogo, lakini kwa focus kubwa ambayo tumeweka katika huu mradi wa shamba la miti Kibengu, ambapo tunaamini baada ya miaka michache mbele kanisa litaacha kabisa kutumia sadaka za waumini kwa ajili ya kuendesha kanisa, bali waumini watakuwa na nafasi ya kutoa sadaka kama ni sehemu tu ya kumshukuru Mungu kwa makubwa ambayo amewatendea, ila sio kutoa sadaka kwa ajili ya kuendeshea kanisa.
Katika hatua za kuhakikishia idara ya miradi inafanya kazi kwa ufanisi, katika kipindi cha mwaka 2023/2024 idara imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 16,156,500, huku chanzo kikiwa ni mkopo milioni 5, miradi dei milioni 8,101,500 pamoja na mtaa wa Ilala shilingi milioni 3,055,000. Kiasi hicho cha fedha kimeiwezesha idara katika kuratibu shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na maandalizi ya miradi day, bank service charge, kuhudumia shamba la miti, kumwaga mchungaji Mwangosi, kulipa deni, mgeni maalum pamoja na printing vyenye jumla ya gharama milioni 13,94,140. Bajeti hii inakamilisha taarifa ya fedha ya idara ya miradi ambapo msimamo halisi wa fedha kwa mwaka 2023/24 mapato ni milioni 17,577,530, matumizi halisi ni milioni 13,94,140 pamoja na matumizi ya ziada milioni 4,483,390. Miradi Day ambalo leo tunasherehekea usiku huu hapa, ni matarajio gani ambayo unayaona tutayapata hapa kupitia wageni wako ambao umewaalika na umati mzima huu?
Kiukweli leo nina furaha sana. Na nina furaha sana kwa sababu watu hao unawaona ndio wametufanya sisi kama idara tuwe kama tulivyo.
Ndio.
Tangu mwanzo ninaposema tumeanza, hatukuanza peke yetu. Na hakuna pesa ambayo mimi nachanga kama mimi mwenyekiti na kamati yangu tuweze kuendesha hayo tunaosema. Sisi kazi yetu ni kutengeneza mipango, na hiyo mipango wanaotekeleza ni hao unaoona. Kwa hiyo mimi siku ya leo ni mwalike kila mmoja kwa kadri Mungu atakavyoweza kumsaidia asimamishe miradi ikawe na iwe imara, atoe sadaka yake ile ambayo Mungu atakuwa amemjalia kwa moyo wake kabisa. Tumejaribu kufanya kile ambacho Mungu ametujalia. Leo tulikuwa tuna lengo la milioni 10. Tukimpata milioni 30 sio dhambi. Kwa hiyo wewe ambaye uko hapa leo, hebu shiriki pamoja na sisi. Tusaidie tuweze kufika yale malengo yetu na sisi tuwe na amani. Lakini pamoja na hayo, ninawaalika ndugu zangu kwa ajili ya vyakula vya asili. Chakula kina nguvu, chakula kinaweka watu pamoja. Na miradi moja ya chachu muhimu katika miradi ni pamoja na kuwafanya watu wawe wamoja. Hakuna mradi utaweza kufanyika ndani ya faraka au ndani ya maeneo ambayo watu wanatofautiana. Kwa hiyo tunaweka hii kama cement kutufanya tuwe pamoja. Hiki chakula unaweza kupika nyumbani kwako na ukala, lakini tunapokula pamoja kuna nguvu yake. Kwa hiyo utashiriki chakula hiki, tumeandalia kitimoto, tumeandalia nyama za kuchoma hapo, vyakula mbalimbali mliosema vya asili. Muwe na furaha, na tumeandalia kwaya ziko hapa zitatubuiza. Tuwe na furaha kabisa kabisa kwamba tumekuja kutekeleza yale ambayo miradi umetuletea. Sisi hatujui shilingi ya mwisho itatoka kwa nani.
Idara inajivunia sehemu ya mafanikio iliyoyapata kwa kipindi chote cha utendaji kazi, ikiwa ni pamoja na kuendeleza na kusimamia miradi mbalimbali kama ile inayosimamiwa na idara, mitaa na vikundi. Kwa ushahidi ukiutaja mradi wa shamba la miwa Msolwa, mradi wa kilimo cha mpunga, mradi wa shamba Mlandizi Mwanagwito, mradi wa basi la wanafunzi na mradi wa shule ya awali SACCOS, mradi wa jengo Kariakoo na mradi wa shamba la miti. Sehemu nyingine ya mafanikio ni pamoja na kuendeleza tamasha la usiku wa miradi linalowavutia wengi kwa asili yake ya kuenzi utamaduni kupitia vyakula mbalimbali, pamoja na kutumia TEHAMA kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa watu wengi zaidi ndani na nje ya ushirika kupitia mitandao ya kijamii. Kwa udogo, unaweza ukaelezeaje sehemu ya mafanikio au changamoto ambazo zinakabili idara ya miradi katika kutekeleza yale majukumu yake katika hatua za kuliendeleza kanisa?
Ya kwa changamoto haziwezi kukosekana. Kwanza kanisa, tukumbuke kanisa linaendeshwa na watu ambao wana moyo wa kujitoa. Wako tayari kutoa muda wao kama sadaka yao. Wako tayari kutoa mali zao kuendeleza kanisa, kwa sababu kanisa kama kanisa ase halina chanzo zaidi ya waumini na sadaka ambazo wako nazo kwa sasa. Na nia na madhumuni ya kuwa na hii idara ya miradi pia ilikuwa ni kupunguza pia hiyo gepo ambayo ipo ya utegemezi wa kanisa moja kwa moja kwenye sadaka katika kufanya maamuzi yao. Kwa hiyo naweza nikasema changamoto ya kwanza kabisa ni kupata watu wenye moyo wa kujitoa kuitekeleza miradi ya kanisa. Hilo ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Lakini changamoto ya pili inaweza tukasema ni ya fedha sasa, upatikanaji wa fedha. Na ndio maana hasa baada ya baraza kuona kwamba tunahitaji kutumia pesa kuendeleza miradi yetu hasa ya miti na sehemu zingine, wakaona ni vizuri tukabuni kitu ambacho kitasaidia kwa mwaka kuunganisha vile vipato vyetu, sadaka zetu, ili kutengeneza uwezo wa kuhudumia miradi yetu. Sasa ndio tukaanzisha siku inaitwa Miradi Day.
Okay.
Na sasa hivi ni kama mara ya 4 tunafanya, na tumeiona, tumemuona Mungu katika hili, tunafanya kwa mafanikio.
Katika mwendelezo wa idara kusimamia vyema huduma hizo, idara inakabiliwa na changamoto ya kifedha, ukosefu wa elimu ya miradi kwa husika, pamoja na teknolojia hafifu katika TEHAMA, ambapo changamoto hizo zinaibua matarajio katika idara hii kuhakikisha inasimama zaidi kwa kuendeleza miradi iliyopo, kuendeleza na kuenzi usiku wa miradi, kuimarisha ustawi wa jamii na uinjilisti, kutembelea shamba la miti Kibengo, kutoa elimu ya miradi pamoja na kuweka mazingira rafiki katika matumizi ya TEHAMA.